Nasikitika sana kwamba mradi huko hapa afu barabara ndo hizi nilizozipita leo humu. Nasikitika mno. Na kwa hili hatutovumilia, na mimi kama mwenyekiti wa umoja wa vijana hili halitovumilika. Tutatia timu hapa. Hapa tutatia timu. Haijalishi amebebwa na nani, haijalishi yuko na nani, haijalishi anajuana na nani. Kwanza Terrat, kata zingine baadaye. Kwanza Terrat. Haiwezekani wanachimba moramu nzuri hivi, tunapita barabara za hovyo mpaka tunashindwa kuingia mashuleni. Mimi nimesikitika sana, na ndio maana nilisema leo nataka nipite hapa. Ni kweli mnatoa moramu nyinyi hapa, lakini kumbe mnatoa moramu, mheshimiwa diwani, hata nyinyi hamnufaiki nayo.
Kabisa ni shida.
Barabara zimejaa mashimo kule. Kiukweli hata kama kuna malaika amembeba kwa pani, atamshusha safari hii. Tutatia timu hapa. Na serikali yetu haipendi kitu kama hichi. Yaani si tupike chakula afu tule ukoko. Mheshimiwa wenye viti, niliambiwa mna ajenda yenu ya kuzuia barabara, msizuie kwanza. Tuongee nao. Sawa eh? Msizuie kwanza. Hekima nzuri ni kwamba kwanza tukae kwenye meza ya mazungumzo, watuambie hicho kiburi chao walichonacho wanakipatia wapi. Mradi unatokea kwetu, watutengenezee barabara zetu kwanza. Mimi nawasihi na nawaambia hili tutalisimamia wote. Labda niwaambie hii ni ziara ya nabii asiye na kitabu. Hii ni ziara, yani sitorudi nyuma kwenye hili. Mmeshanielewa? Sito, na mimi nawaahidi kama mwenyekiti wa vijana, to this I won't go back. Yaani kwa hili sitoenda nyuma kabisa. Hapana, haiwezekani. Unyonyaji basi. Hata Mheshimiwa Rais akisikia jambo kama hili kiukweli atahuzunika, ni aibu. Ni aibu. Lakini pia hata magari haya yakaguliwe kama magari mengine. Yakaguliwe kama magari mengine. Na hizi plate number hazina. Kwa mtu ajui hata ni gari ni dereva gani amemgonga, ni gari namba ngapi imegonga. Na wakikimbia wakishalifika wanapaki wanaondoka. Kwa inakuwa ni ngumu sisi kuwabaini waliofanya tukio. Lakini nimeshaambiwa hawa mabwana wakishtukizwa kwenye ukaguzi wa magari yao, mkurugenzi wa mradi anaambia atakayesema gari bovu hana kazi. Yaani kwamba waendeshe magari mabovu katika kata yetu ya Terrat, waendelee kuua wanyama na watu. Mwisho wa siku watakuja kuingia kwenye makazi ya watu. Tuendeleeni, nimeshawaambia tuendeleeni kuilinda miradi yetu hii ambayo imeletwa kwa maslahi mapana ya jiji na kata yetu kwa ujumla. Tuendeleeni kuwa wavumilivu. Haya mahusiano ya hawa mabwana ambao wako katika kata yetu tutayasogeza tu. Mheshimiwa Rais wetu hana kiburi, mnamuona, si mnamuona jinsi alivyo? Hana kiburi, anashuka kwa watu mpaka wa chini kabisa. Haiwezekani wanapewa tenda za serikalini afu wanaleta kiburi. Kazi inaendelea huku, si mnaona kazi inaendelea, lakini wao hawapo. Ina maana hata lolote litakalotokea hawalijui. Ina maana wao wameshindwa kuja tu leo kwa sababu ya ziara hii, wameikwepa ziara hii. Ukiangalia kule kwa HR tulipotoka kwenye kile ile nani, wamekwepa ziara hii kwa sababu wana madudu wanaoyafanya wanayajua. Haiwezekani wawepo watu pale eti HR hayupo, haiwezekani. Kazi zinaendelea hapa, wenye mradi hawapo, wamekimbia wote. Haiwezekani. Hao sio kwamba ni kwa sababu ya sikukuu, hao wamekimbia maswali mazito na wanajua wanavyotuhujumu kata ya Terrat. Lakini mimi niwaambie, hujuma ndio mwisho. Hujuma hii ni nini?
Mwisho.
Tutapaza sauti, hatutopiga kelele, tutapaza sauti zitakazosikika. Na nimewaambia hapa, nimekuja mimi ni nabii ambao sijakabidhiwa kitabu chochote, ili nitalisimamia. I promise you guys, hili nitalisimamia. I'm ready for everything. Tutalisimamia hili, lazima waanze na barabara zetu hapa. Watuambie mkataba huu unatunufaishaje sisi. Wanatuchimbia hapa hapa, mwisho wa siku wakimaliza wanatuachia magofu, waenda kutafuta sehemu nyingine. Haiwezekani.